الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Tauhidi. Tulipumzika kidogo kwa muda, nadhani Shaabani na Ramadhani, kwa hiyo pakapita pita baadhi ya mambo tukawa hatukuweza kurudi katika darasa. Basi leo tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Tauhidi li Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, na tutaanza mwanzo kama ambavyo nilivyosema, mwanzo wa kitabu. Kitabu kinatofautiana chapa, wengine itakuwa ukurasa wa ngapi, wengine ukurasa wa ngapi, kila mmoja na yake. Kwangu mimi ni ukurasa wa 5. Tuliwahi kusoma hapa, lakini kama mnavyoeleza watu wengi walikuwa hawana vitabu. Kwa hivyo tunaanza leo kitabu maarufu kama tulivyoeleza siku zile, kinajulikana au maarufu kwa maana ni kitabu kinasomeshwa sehemu nyingi na madukani, alhamdulillah, kinapatikana katika kila aina ya bei, hata bei ya chini ya shilingi elfu elfu, 1500, elfu ngapi, kwa hiyo kinapatikana. Kwa hiyo tunaanza mlango wa mwanzo, ameandika fadhlu tauhidi, na chako pia kiko hivyo cha kidogo. Kimeanza vipi? Wa kauluhu taala ma khalaqtul jinna, ndio hiyo hiyo tu basi. Yani yeye huko kaandika kitabu tauhidi, lakini mlango wa mwanzo hapo anakusudia fadhlu tauhidi, fadhila za kusoma tauhidi. Yani kwa nini tunasoma tauhidi? Wa kaulu llahi taala, anasema kauli yake Allah aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa, sijaumba majini wal insa na watu wanadamu, illa liyabuduni, isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Kwa maana lengo kuu la viumbe kuumbwa, lengo ni kumwabudia Mola wao. Hiyo ndio lengo, na huwezi ukaabudu mpaka umjue huyo ambaye anayeabudiwa. Anayeabudiwa nani? Kwa hiyo umjue nani anastahili kuabudiwa. Ukimjua huyo ndo utaweza kuabudu. Na somo ambalo litakalokufahamisha au kukujulisha huyo ambaye anastahili kuabudiwa ni somo la tauhidi au akida. Wa kauluhu taala, na kauli yake Allah aliposema, walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, kwa hakika tumepeleka katika kila umma, tumepeleka rasulan, tumepeleka mjumbe. Mjumbe huyo, kila mjumbe ambaye tumemtuma kuwapelekea hawa watu, basi tulikuwa tunamtuma kwa lengo kuu moja, ani'budu llaha, awaambie watu wake mwabudieni Allah, wajitanibu taghuta, na mujiepushe na utaghut. Utaghut ni kila kitu ambacho kinachoabudiwa si kwa Allah. Kwa hivyo utaona kwamba Allah anasema kwamba mitume wote aliyewatuma, basi jambo kuu ambalo alilowatuma wao kwamba wawaambie wale wafuasi wao kwamba mwabudieni Allah na mjiepushe na mambo ya utawaghuti. Kwa hilo ndio jambo la mwanzo analotakiwa mtu kulijua ni kumjua Mola wake. Akimjua Mola wake ndo nani, Ataweza kumwabudia kwa vile ambapo alipotaka, kwa sababu kwa kuwa wengi hawamjui, huko wanaabudu vyovyote tu, anaabudu kwa sababu yule anayemwabudia hamjui sifa zake, hadhi yake, na yeye mwenyewe yuko vipi. Kwa ndo mtu anakuja anaabudu vyovyote tu, anaona anasimama mbele ya Mola wake, kwa mfano labda anasali, lakini anayemwabudia ni nani? Kama tunavyoeleza ndo hamjui, basi anasali vyovyote, anaripua ripua, khushui haipo, au namna ya ufanyaji wa ibada yenyewe haijulikani, kwa sababu bado hajamjua yule ambaye anayeabudiwa. Wa kauluhu, na pia kauli yake Allah aliposema, wakadha rabbuka, na amehukumu Mola wako. Wakadha rabbuka, na amehukumu Mola wako, alla taabudu, kwamba watu au viumbe, la taabudu, wasije wao wakaabudu, illa iyahu, isipokuwa wamwabudie yeye tu. Wabilwalidaini ihsanan, na wazee wawili wawafanyie wema. Ai ihsanu biwalidaini, wafanyieni wema wazee wawili. Kwa hivyo akisema wakadha rabbuka, ndo hukumu imeshatolewa kwamba Allah amehukumu, imetolewa hukumu ya kwamba watu hawaruhusiwi kuabudu chochote isipokuwa aabudiwe Allah peke yake, na pia akasema wazee wawili wafanyiwe wema. Yote hiyo inaonyesha fadhila za jambo hili la tauhidi la kumtambua Allah. Wa kauluhu, na kauli yake Allah akasema, wa'budu llaha, na muabudieni Allah, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe yeye na chochote. Kwa hivyo hapa Allah anaeleza kwamba aabudiwe yeye tu, asishirikishwe na chochote. Kwa maana ukimshirikisha Allah itakuwa ibada yako itaharibika na mfanyaji atakuwa na malipo mabaya mbele ya Mola wake. Kwa hiyo ndio ubaya wa kushirikisha. Kwa hivyo ukisoma tauhidi utapata kujua hizo shirki ndo nini. Kwa hiyo kuna shirki, ajue maana ya shirki, atapata kujua kwa mfano aina za shirki, atapata kujua shirki kubwa ndo ipi, shirki ndogo ndo ipi. Kwa hiyo zote hizo hawezi kuzijua isipokuwa yule ambaye anayesoma somo hili la tauhidi, kwa sababu wazee wetu wengi hawakusoma tauhidi. Kwa hivyo ikawa inaonekana mambo ya ushirikina kwao likawa kama jambo la kawaida tu. Kwa mfano, unaweza ukapita hasa hasa huko Tanzania bara, mikoani au hata hapo Dar es Salaam, pana mabango tu yameandikwa kwamba kuna mganga sijui anarejesha kilichopotea, ukitaka sijui mambo yako yakae sawa, biashara zako zifungwe, sijui hivi na hivi. Kwa hiyo lile bango lipo na watu wanaona jambo la kawaida tu, na namba za simu zimewekwa na mshale unaonesha kwamba mtu huyu yuko sehemu hii anakaa. Lakini tujalie watu hilo jambo wanaliona la kawaida tu, tujalie sehemu hiyo hiyo, kama atakwenda mtu atabandika picha tu, ile picha iwe ya uchi, labda mwanamke abandikwe, kuna fulani huyu anapatikana, atakayemtaka anapatikana nyumba ya huku na namba zake za simu zipo, basi watu watakasirika zaidi kwa sababu ya kuwekewa hii picha ya uchi, kwa sababu wao ndio wamefahamu kwamba hili ni baya. Lakini angalia, kumbe hili jambo la shirki ndio baya zaidi, wao wakaona kitu cha kawaida tu basi. Kwa sababu gani? Hawajajua ubaya wa jambo hili la shirki. Na mifano hii ipo mingi, kadri tutakavyosoma ndivyo tutakavyokuwa tunaiona. Wa kauluhu, na kauli yake Allah akasema, kul, sema Muhammad, waambie taalau, njooni, atlu, niweze kukusomeeni, ma harrama rabbukum alaikum, nikusomeeni yale ambayo aliyoyaharamisha Mola wenu kwenu nyinyi, na mambo ambayo aliyoharamisha, alla tushriku bihi shay'an, ya kwamba asishirikishwe yeye Allah na chochote. Mpaka leo watu wanaendelea kushirikisha. Hawezi kufanya harusi yake isipokuwa akaangalie kwanza kwamba harusi iwe Ijumaa au Alhamisi au iwe Ijumaa ngapi na iwe saa ngapi. Kwa yote hayo kwa sababu watu hawajui somo la tauhidi, hawajui ubaya wa jambo hilo, kwa wataambiwa tu fundi. Kwa hiyo mpaka yale majina wanabadilishana, badala kuitwa mshirikina sasa huitwa fundi. Fundi kasema harusi itabidi iwe Alhamisi, tuoe Alhamisi, Ijumaa watu waalikwe tu, isitangazwe hivyo. Kwa hiyo panaozeshwa Alhamisi, Ijumaa ukifika pana sadaka, baadaye ahsantum. Hili watu wakaliona jambo la kawaida tu, kumbe ni jambo lilokuwa baya na ni jambo la shirki na mengineyo. Manake kala Ibn Mas'udi, basi huo ndio upande wa aya. Ama upande wa hadithi anasema kala Ibn Mas'udi, amesema Ibn Mas'udi, man arada, atakayetaka, an yandhura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yule atakayetaka an yandhura, kuangalia, ila wasiyati Muhammad, kuangalia wasia wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anayetaka kuangalia wasia wa Mtume, allati alaiha, wasia ambao khatamihi, ule khatamihi mwisho wake, faliyakra'u qawlahu ta'ala, basi na asome kauli yake Allah aliposema, kul ta'ala atlu ma harrama rabbukum, akaitaja aya hiyo, nikusomeeni yale ambayo aliyoharamisha Mola wenu, alla tushriku bihi shay'an, msimshirikishe Allah na chochote. Ila kaulihi, mpaka katika kauli yake akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate vijia vingine mkaiacha hiyo njia iliyonyooka, kama ilivyokuja hayo katika surati Al-An'am aya 151 mpaka 153 al-aya. Aya zikaendelea. Kwa bado inaonesha vile vile kwamba limekatazwa jambo la shirki na ni jambo lilokuwa baya, na huwezi kuijua shirki mpaka usome somo la tauhidi. Manake mtu ambaye hajui tauhidi ataangukia katika shirki, sawa sawa na yule ambaye hajui sunna, basi yeye ataangukia katika bid'a. Kwa ile bid'a ndo ataona sunna, na huyu ambaye hajui tauhidi ile shirki ndo ataona kwamba anampokesha Mola wake, na ataona labda ni jambo la kawaida, kama tunavyoyaona hayo mengi katika jamii. Akaendelea ukurasa wa 6, wa an Muadh ibn Jabal, kutoka na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kala, amesema kuntu radifa nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi radifan nilikuwa nimepanda nyuma annabii, yani radifa yule mtu aliyepakiwa nyuma ya mnyama. Mfano kama sasa hivi labda tunatumia vyombo vya marangi mawili, ukapanda kwenye bodaboda au Vespa, yule aliyopakiwa ndio anasema radifa, radifa lakum. Kuntu radifa annabii, mimi nilikuwa nimepanda nyuma ya mtume, ala himari, yani nimepanda katika punda, mtume anaendesha, mimi nimepanda. Basi fakala li, mtume akasema kuniambia mimi, ya Muadh, ewe Muadh, atadiri, je, kwani wewe unajua? Atadiri, je, unajua ma ahaqu Allah ala alibadi, unaijua ile haki ya Allah juu ya viumbe? Anaulizwa Muadh. Wama haqu alibadi ala Allah, je, pia unaijua haki ya Allah, haki ya viumbe juu ya Allah? Kwanza kama uliza, je, waijua haki ya Allah Juu ya viumbe na unaijua haki ya viumbe juu ya Allah? Kwa maana kila mmoja na haki zake, wazijua zipi haki za Allah kuwafanyia viumbe vyake, au zipi haki za viumbe kumfanyia Mola wake? Kultu, mimi nikamjibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wenye kujua. Tukaeleza kwamba tamshi hili kwa sasa hivi hutakiwi kusema katika mambo ya kawaida. Kwa mfano, labda unajua ajali iliyotokezea leo, wewe ukasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Hii haifai, kwa sababu mtume ameshafariki, basi yale mambo ya ulimwengu hayajui, tofauti na pale alipokuwa yupo hai. Hapa walikuwa wakisema mambo haya mtume yupo hai. Kwa kuwa mtume yupo hai, wanatarajia huenda pakashushwa wahai, fahamu. Lakini kishakufa, kwa vile amekufa, ule wahai umekatika. Kwa yale mambo yanayofanyika ulimwenguni mtume hayajui, lakini watu wa bid'a wao wanaamini hivyo kwamba mtume kuna baadhi ya mambo anayajua. Kala basi akasema Mtume sasa ndo akamwambia Muadh, haqqullah, ile haki ya Allah ala alibadi, juu ya viumbe, kwamba hawa viumbe wanachotakiwa kumfanyia Mola wao, an yaabuduhu, wamuabudie yeye, wala yushriku bihi shay'an, wala wasimshirikishe na chochote. Hiyo ndo haki yao. Usije ukawa tena mtu ameumwa akataka kwenda kutizamia, sijui jambo gani hawezi kufanya, akatizamie, analima labda mazao hayaji vizuri, sijui azindike, aanze shamba, sijui alifunge, mambo kama hayo. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo hayafai na mengine mengi itakayoyaona. Asije akamwabudia mwingine yeyote asiyekuwa Allah, kenda kuabudu kwenye mizimu. Na tunaposema kuabudu, kuna aina nyingi za ibada kama tulivyopita katika kile kitabu. Kuabudu usije ukazani labda kusujudu tu, labda akafika pale akaenda akawa na sujudu au kuomba, hizo zinaitwa aina za ibada. Kusali, ukiacha hizo aina tano maarufu, labda nguzo tano za Uislamu ambazo ndio ibada, lakini pia kuna ibada kuomba, kutarajia, kutawakali, kutaka nusra, kutaka msaada. Sasa hizi zote ni aina za ibada. Kwa hiyo ikawa mtu sasa anaenda kutafuta msaada lakini kwenye makaburi, anaenda kutafuta msaada labda katika mizimu, anaenda kutafuta msaada labda kwa mashetani, ameenda pale labda mwenyewe ndo anamuita fundi. Kwa hivyo kapandisha shetani. Alipopandisha shetani mtu, kwa hivyo akaambiwa labda aseme shida zake, au labda yule akasema lazima wafanye hichi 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 na hichi ili jambo liondoke. Baadaye anaambiwa kiti kimesema, wanatumia lugha zao kama hizo. Umekisikia kiti kilivyozungumza, kiti kinataka hivi. Hawasemi mashetani kasema, anasema kiti kimezungumza, yani bwana mkubwa. Wao wanampa hadhi katika hali kama hiyo. Hawa ndo wanaitwa washirikina, wale ambao wanaofanya mambo kama haya. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni haki ya Allah peke yake, wao wakaitoa wakaipeleka kwa asiye kwa yeye. Akaendelea kumsema Mtume, wa haqqul ibadi ala Allah, na haki yao wale waja juu ya Allah, alla yu'adhiba, kwamba Allah asimuadhibu, kwa maana hatamuadhibu man la yushriku bihi shay'an, yule ambaye aliyekuwa hakumshirikisha Allah na chochote, huyo hawezi kuadhibiwa. Kwa hiyo Allah kajiwekea yeye haki hiyo kwamba hatomuabudu mtu yoyote ambaye akawa yeye hajamshirikisha na kitu, huyo hataweza kuadhibiwa. Sasa mtu anaweza akasema inawezekana labda mtu si Muislamu, Labda dini nyingine, lakini hamshirikishi Allah. Wewe tu unasema hivyo kwa sababu wewe ukaona labda ukaulizwa kwa nini, ukasema heni kanisani haabudu masanamu. Sasa kwa sababu watu wengi wamefupilizika jambo la kuabudu ndo kama hivyo kusali tu. Je, hajengi matumaini huyu kwa asiye kwa Allah? Basi huko ndo kumshirikisha. Inawezekana matumaini yake yapo sehemu fulani. Mfano mwanasiasa, yeye anaamini kikishinda chama fulani maisha yatakuwa mazuri, na huyo naye ni mshirikina, katawakali, kaegemeza jambo katika sehemu si pake. Kwa hiyo huyu naye anaingia katika shirki. Inategemea sasa shirki hiyo itakuwa kubwa au itakuwa ndogo, kama tutakapokuja soma tutakapoyaona hayo. Kwa hivyo hili mtu alijue, ukitawakali, ukiegemea, ukitaka nusra, ukitaka msaada, basi hayo yote yawe kwa ajili ya Allah peke yake. Basi aliposema hivi Bwana Mtume kumwambia Muadh, ambao walikuwa wamepanda katika punda, kultu, mimi nikasema, yani Muadh, ya Rasulullah, afala ubashiru nnasa, je, nisiwape bishara watu? Basi sinkawaambie tu kwamba nyinyi mkawa hamjamshirikisha Allah na chochote, basi nyinyi hamtoadhibiwa. Kala, Mtume akamwambia la tubashiruhum, usiwape bishara, fayattakilu, watakuja kuegemea wao katika hilo tu, yani watakuwa hawafanyi ibada ya aina yoyote, watakuwa wapo tu wamemwamini Allah na mtume wake, lakini ibada hawafanyi, wataegemea kwa maana wao watakuwa wanaitakidi kwa kuwa hatumshirikishe Allah hatutoadhibiwa, lakini ibada hafanyi. Akhrajahu, hadithi hii wameitoa wawili fi sahihaini, katika sahihi mbili, yani akisema wawili ni Imam Bukhari na Muslim, imetolewa katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Kwa hivyo hiyo ndio ya kwanza, anaeleza zile fadhila za tauhidi. Sasa baada ya kutaja mambo hayo, akaeleza hapa fihi masail, ndani ya maelezo hayo kuna masala kayaweka masala 24. Tunajifunza mambo 24 katika mambo hayo tuliyosoma. Alula, jambo la kwanza, alhikmatu, tunajifunza kwamba ile hekima fi khalqi aljinni wal insi, juu swala zima la kuumbwa majini na kuumbwa watu, kwamba kumbe hekima sasa na kusema sababu iliyopelekea wakaumbwa majini na watu ni kwa sababu ya kumwabudia Mola wake. Sasa wengi hawajui mpaka muda huu kwamba yeye kaletwa duniani kwa sababu ya kuabudu. Yeye ana mambo yake mengine yanamshughulisha, lile lengo kuu yeye ndo kaliweka huko, kalitupilia mbali. Ana mambo yake, makorokoro yake ya ulimwengu, akitoka asubuhi mpaka jioni hana muda. Kwa lile lengo kuu kaliacha, hamna. Kwa mtu kila mmoja anatakiwa afahamu lengo la kuumbwa sio kuja kuwa labda rais, mbunge, sio nani, waziri, sio lengo labda ufanye kazi hii uwe hivi. Haya sio malengo makuu, hayakatazwi, yanaweza tu haya yakakufanya uweze kufikia katika ile lengo kuu. Lakini sasa bahati mbaya watu lile lengo kuu wakaliachilia mbali, wakawa ile lengo kuu wanalifanya katika hali duni kabisa, wakawa wameshughulika na mambo yao mengine, lakini lengo kuu la kuumbwa ni kuabudu. Uko kuabudu, yeye akakutupilia mbali, hana muda. Mwingine ndo anaabudu, sala zake ndo tano tu, ndo bahati nzuri labda huyo ndo anaabudu sala tano tu, hana muda mwingine, na hizo sala zenyewe zasaliwa ovyo ovyo, kwa sababu elimu hamna, tauhidi hamna, kwa hivyo khushui inakosekana. Kwa hivyo lengo kwake yeye litakuwa halijatimia, kwa sababu Allah anasema hivi mnadhani kwamba nyinyi tumekuumbeni Hali ya kuwa mje mnacheza tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnadhania kwamba sisi tumekuumbeni mchezo tu, yani upuuzi tu, mje huku labda mfanye vurugu. Watu wameshughulika na mipira tu, sababu vijana wengi ndio wako katika hali kama hiyo. Mipira ndio imewaharibu, hawana muda, wanaweza kukaa mitaani, barazani, wanabishana mipira tu, mipira, siasa, mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, ndio hayo mambo ya wao. Lakini lile lengo kuu, hana muda wa kusoma dini, hana muda wa kumwabudia Mola wake. Kwa hiyo Allah anasema hivi, mnadhani tumekuumbeni abathan, kwa mchezo tu, wa anna ilaina la turjaun, na kwamba sisi kwetu hamtorejeshwa. Maana hapana, hatukuumbeni hivyo. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hatukuumba majini, hatukuumba watu isipokuwa kwa lengo la kuabudu. Kwa hiyo kila mmoja ajue hapa duniani yupo kwa lengo gani. Lengo liloletwa hapa ni kwa sababu ya kuabudu. Kwa ukiitupa fursa hii utakula hasara, kwa sababu hairejei tena hii, na muda wenyewe ni mchache. Jalia upewe miaka 100, haya usipewe hiyo mingapi, 100 upewe, lakini angalia tu wewe watu unavyowasoma wameshakaa makaburini sasa hivi zaidi ya hiyo miaka 100. Utakaa hapo kwenye kizuizi tu zaidi ya miaka ulioishi ulimwenguni, upo kizuizini. Kuna watu na miaka 1000, kuna watu na miaka zaidi ya 1000 kaburini. Unawajua wewe tu wa karibu karibu ndio utakumbuka labda mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 40, lakini ukiambiwa tu hebu tutajie aliyekufa miaka 70 nyuma unamkumbuka? Humjui, sababu inawezekana ulikuwa hupo kwanza. Kwa hiyo hawa watu washakaa zaidi ya miaka hiyo na tunawasoma historia zao mpaka leo. Kwa hivyo angalia muda uliopewa, usije ukawa unapoteza muda wako bure. Muda ni kitu muhimu. Siku hiyo Allah anasema yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, lakini wa anna lahu dhikra. Siku hiyo atakumbuka mwanadamu ule muda wake aliotupa, lakini yatampa faida gani makumbuko yake wakati huo? Yeye alikuwa ni mwingi wa kubishana kwenye mipira, leo kaingia mpira huu, yani mara leo yuko ligi kuu ya Tanzania, kesho kaingia ligi kuu ya Uingereza, kesho kutwa Champion League. Yani hana muda wa kusoma dini, yeye yupo katika mipira tu, anabishana anabishana, kwa anautupa ule muda wake. Siku hiyo atakuja kujuta mtu huyu muda ambao aliutupa, lakini je, kujuta kwake kutamsaidia nini? Au kule kukumbuka kwake kutamsaidia nini? Basi hilo ni jambo la kwanza kabisa. Athania, jambo la pili tunajifunza anna al-ibadata, kwamba ibada hiya tauhidu, ni tauhidi. Lianna al-khusumata fihi, kwa sababu ule ugomvi wote mitume walikuwa wanagombana kwa sababu ya jambo hili, na hiyo ndio inaitwa ibada. Anna al-ibadata hiya tauhidu, kwamba ibada ni tauhidi. Lianna al-khusumata, kwa sababu ule ugomvi unatokana na jambo hili. Kwa maana mitume wote walipokuja hapa ulimwenguni walikuwa wanatangaza ya kwamba wanawatoa watu katika shirki na wanawaingiza katika tauhidi. Kwa hivyo ugomvi ukaanzia hapo. Hawakuja wao labda wakatangaza wakasema Allah kaumba kila kitu, Allah simuhitaji sijui, Allah yeye mwenye kuruzuku sijui. Hawakuwa na muda huo kama wanaofanya jamaati tablighi wa da'wa, kwamba wale hawatangazi dini. Kama ingelikuwa wanatangaza dini, walikuwa watangaze katika ile misikiti mathalan wanayopita ndani yake mkawa mna makaburi, walikuwa waseme kwamba Mtume kakataza jambo hili, hairuhusiwi kuabudia makaburi. Lakini wanachokifanya wao wanasema unapofika katika misikiti kama hiyo, yani mambo ya watu yawache. Sasa kama mambo ya watu yawache, tena unachokifanya nini?
Sina watu wengine waache tu, wanolewa waache, walozini waache, wanavuta bangi waache. Tena unawatakia nini? Ikiwa hawa huku unasema waachwe, wanafanya uovu, sasa unabagua, itakuwa hawa waachwe, hawa wawaiziwe, si ndio inavyokuwa? Kwa hivyo kama unawaacha waache wote, kama unawawaizi wawaizi wote. Hakuna kusema kwamba hawa waachwe kwa sababu sijui utaleta farka, sijui utaleta mambo ya watu kugombana. Hakuna, watu wamegombana kwa sababu hiyo, watu wamefarikiana kwa sababu hiyo. Kwa hivyo mtu anapotaka kutangaza dini atangaze jambo la tauhidi, hili ndo la kwanza kuliko yote, sio kutangaza mambo mengine. Unatakiwa useme tauhidi, hili ndio jambo la mwanzo. Na Mtume alipokuwa Maka alitangaza tauhidi kwa muda wa miaka zaidi ya 10, miaka 13 alikuwa anatangaza jambo la tauhidi. Hakuja yeye akawaambia kwamba Allah ni mwenye kuumba, hakuna hata mtu mmoja asiyejua hili. Wewe kamtafute kafiri, muulize nani kaumba mbingu, atakwambia God, au atakwambia Mungu. Tutegemea lugha yake tu. Yoyote unamuuliza, hata hao Wakristo wao wenyewe wanasema utakuwa hupati uzima wa milele au uzima wa nini sijui, huwezi kupata uzima wa mbinguni sijui. Kuna maneno kama hayo, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, Mungu, kwa sababu hakuna asiyelijua hili. Kwa ukafika mbele za watu ukasema Mungu ni muumbaji, Mungu si muhitaji, si Mungu yeye ndo mwenye kuruzuku, Mungu ndo mwenye kila kitu, hakuna asiyelijua hili. Sema mbele za watu, wakataze shirki na zile aina zake. Hawawezi kutangaza kwanza, kwa sababu wao elimu hiyo hawana. Ili utangaze kitu, ili uzungumze kitu, uwe na taaluma nacho. Wao hiyo elimu ya tauhidi hawana. Pili, wao wamedharau jambo la elimu, hawana muda wa kusoma. Wao wamekuwa ni kiguu na njia tu, leo wametoka hapa, kesho wameingia huku, kesho wameingia huku. Wao wenyewe fahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wenyewe wanazania kama kwamba wanafanya jambo zuri sana, kumbe mambo yapo kinyume chake, kwa sababu wameacha ule msingi, na msingi wenyewe inatakikana mtu kutangaza at-tauhidi. Mtu anatakiwa atangaze tauhidi, ndio jambo la kwanza. Kwa hivyo mtu afahamu jambo la tauhidi, hili ni jambo la ibada. Kwa hiyo lazima mtu kwanza amjue Mola wake. Ndio maana shida inakuja, watu wengi wanavyosali, watu wengi wanavyofunga, watu wengi labda wanavyofanya zile ibada wanafanya kwa sababu ya labda mazoea. Kazoea watu wanasali hivi na yeye anasali, kazoea watu wanafunga hivi na yeye anafunga. Lakini yule anayemsalia, anayemfungia, anayemfanyia ibada hiyo hamjui. Kwa kuwa hamjui, kwa yeye anafanya popote tu. Hilo ni jambo la pili ambalo limeliweka hapa. Thalithatun, jambo la tatu anasema anna man, yule ambaye lam yati bihi, yule ambaye hakuliendea jambo hili, hakuja nalo jambo hili, lam ya'budillah, huyo hawezi kuwa ni mwenye kumwabudia Allah, yani huyo atakuwa hajamwabudia Allah. Fafihi, basi hii maana kaulihi wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtokuwa wenye kuabudu yale mambo ambayo mimi ninayaabudu. Yani yule ambaye atakayekuwa hakuliendea jambo la tauhidi, akawa hajui tauhidi, hajui mtu mpaka leo anaulizwa Allah yuko wapi, hata hajui alipo. Akiulizwa huyo Mungu ndo aambiwe tu, hebu tuelezee, wewe unasema tumwabudie Mungu, kwani Mungu ndo nani? Umefahamu eh? Ndo nini Mungu? Basi hawezi kueleza. Yuko wapi huyo Mungu? Anapatikana wapi? Hawezi kujibu. Sana sana atajibu yuko kila pahala. Hata hapa tulipo yupo Mungu, yuko wapi sasa? Ndo nini sasa? Sasa watu wanajibu katika hali kama hiyo. Kwa sababu gani? Huyu hakuliendea jambo la tauhidi, kalipuuza. Kuna mambo yake ambayo akayaona yana umuhimu, hayo ndo ambayo anayajua na anayafahamu. Ukimuuliza mambo mengine anayafahamu, lakini jambo la elimu hasa hasa ya tauhidi yeye hana habari nayo. Mtu anamaliza university hajui mambo kama haya, Anaulizwa Mungu yuko wapi? Anasema Mungu yuko kila pahala, kwenye shati lake yumo, ukienda chooni yupo, kwenye jaa la taka yupo, sijui wapi yupo. Hakuna bana, Mungu hayupo kila pahala. Wengine wanasema hayuko kokote. Wengine huja na kauli kama hizo, Mungu hayuko kokote. Sasa kama hayuko kokote ndo hayupo eti, si ndio maana yake? Kama hayuko kokote maana yake ndo hakuna Mungu. Au kuna watu wana itikadi kama hizo, Mungu yuko mbinguni. Kama walikuwa watu hawajui, ukiulizwa aina Allah, Allahu fi samai, Allah yuko mbinguni, huko ndiko alipo. Na hayo yana ushahidi mwingi, na yeyote atakayekuwa anaitakidi kinyume na hivyo, baada ya kupewa dalili, kwamba akipewa dalili za kuthibitisha kwamba Allah yuko mbinguni akapinga, basi huyo ni kafiri murtadun, atakuwa yeye ni kafiri moja kwa moja, amertadi, hata kama atasali, hata kama atafunga, hata kama atahiji, sharti aelimishwe. Ameshaambiwa kwamba Allah yuko mbinguni kwa dalili hizi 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 na hizi, yeye akashikilia msimamo wake, haiwezekani Mungu hayuko mbinguni, yuko kila pahala, na akatoa baadhi ya aya kwake yeye akaona kama ni dalili, kumbe ni shubha. Akakuletea aya labda Suratul Mujadala, aina ma kuntum, popote mtakapokuwa, yani mkiwa nyinyi wawili au watatu, wa huwa rabihum, na yeye atakuwa wanne. Akakuletea dalili kama hizo. Hizi ndio zinakuwa shubha ambazo yeye kashikamana nazo, akatolea ushahidi wa kuthibitisha kwamba yuko wapi Allah. Allah yuko mbinguni, hayupo popote. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu mtu afahamu. Yule ambaye atakayekuwa kadharau jambo hili la tauhidi, akawa hakuliendea, hakumwabudia Allah peke yake, akenda akaabudu na vitu vingine, huyo atakuwa sasa anaingia katika ile kauli yake Allah katika Surat Al-Kafirun, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtokuwa wenye kuabudu ma aabudu, yale ambayo ninayoyaabudu mimi. Kwa hiyo utakuwa unachanganya changanya mambo sasa, mara umeleta hili, mara umeleta hili. Rabiatun, jambo la nne, alhikmatu. Hapa tunajifunza katika mambo haya maelezo tuliyosoma, hekima fi irsali rusuli, ya kule kutumwa ile mitume. Hekima yake ni ipi? Yani sasa nakusema sababu kwa nini mitume wakapelekwa. Tumeona mitume wote wamepelekwa, lengo lake wakawa wanaambia watu wao anaibudullaha wajtanibu taghut, muabudieni Allah. Kwa mitume wamepelekwa kwa lengo la kuwafunza wale wafuasi wao namna ya kumwabudia Allah, na kila mtu anatakiwa lazima amfuate huyo mtume kama alivyofundisha, asije akamkengeuka. Kile atakachokisema basi na wewe unatakiwa ukiamini hivyo hivyo, usitie shaka, hata kama jambo hilo katika akili yake mfano mtu haliingii. Anawezekana labda mtume akazungumza maneno, lakini kila akiangalia katika akili, mbona kama haliingii. Akili yako haiwezi ikawa inakiuka mpaka na mambo ya wahi, ni mambo ambayo mambo ya uungu. Wewe huwezi akili yako ikavuka huko. Ni sawa sawa na wale wanaosema kwamba kama Allah alikuwa yuko juu, sasa yuko mbinguni, kabla hajaumba mbingu alikuwa yuko wapi sasa? Si ndio wanavyosema, watakuuliza swali kama hilo. Sasa na wewe tukuulize, huyo Allah yuko peke yake, katoka wapi sasa? Na sisi tukuulize, katoka wapi? Na yeye katoka wapi? Kabla hajaumba mbingu na sisi kabla hajaumba chochote. Sasa hapo unapotuambia yupo kila pahala. Wengine maana useme hivi, Allah yuko pande zote. Unajua maana pande? Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, si ndio? Sasa kabla Allah hajaumba mashariki, hajaumba magharibi, alikuwa wapi sasa? Na sisi tukuulize wewe unaosema kwamba Allah yuko kila pahala, hapo pahala kabla hajapaumba yeye alikuwa wapi? Ni maswali ambayo huwezi kupata jawabu. Kwa hiyo wewe ukituuliza kabla hajaumba mbingu alikuwa wapi, na sisi tutakuuliza kabla hajaumba hapo pahala unaposema wewe, na yeye alikuwa wapi? Sasa ukitafuta kiakili utajiumiza bure tu, eti uanze kufanya research Kabla mbingu haijaja Mungu alikuwa wapi? Haya ni mambo unatakiwa uyaache, utapoteza muda. Haya mambo hayahitaji mjadala, wewe uamini tu vile vile Mtume alivyosema na Qur'ani ilivyosema, basi uamini hivyo hivyo, hata kama katika akili aliingii. Na mengi ukiangalia, ukitizama akili yako inawezekana lisije, hasa hasa ya mambo mfano kaburini. Unaweza ukaambiwa hadithi ya Mtume inayozungumza kwamba mtu akiingizwa kaburini wanamjia malaika wawili, wanamweka kitako. Malaika hao maarufu wanaitwa Munkar wa Nakir, wanamuuliza maswali. Sasa chukulia mfano kama huo, na ikiwa mfano maiti huyu ni mwema, kaburi lake linapanuliwa upeo wa macho yake. Sasa chukulia mfano hapo Mwanakorekwe, Mwanakorekwe anatolewa huyu anawekwa huyu, si ndio inapokuwa? Sasa huyu itakuwaje? Kwa hivyo wewe katika akili yako, macho yake akiona mwisho macho yake, sina wale atawaona wale, au itakuwa hivi. Sasa huwezi kupata, akili yako itafeli. Kwa hiyo wewe uamini kama vile ilivyokuja. Kwa hiyo hiyo ndio hekima ya kuletwa mitume, na usije ukaabudu ibada ya aina yoyote isipokuwa ibada hiyo awe ameifundisha Mtume. Hayo ndio mambo muhimu. Ili ibada iweze kukubaliwa, lazima iwe imeshikamana na vitu viwili. Cha kwanza ndio hichi tunachosoma, nayo ni tauhidi, kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah. Ibada itaweza kukubaliwa. Jambo la pili iwe mutaba, yani unafuata, umefuata vile vile kama ilivyokuja kwa Mtume. Ukija ukifanya kinyume chake, ibada hiyo haikubaliwi, hata ufanye kwa hushui za aina gani, haitakubaliwa. Au mfuate Mtume kama alivyoamrisha, lakini ibada hiyo haina ikhlas, haikubaliwi. Kwa mambo haya mawili lazima yaendane, likikosekana moja tu, ibada hiyo atarejeshewa mwenyewe, haitakubalika. Kwa hivyo hilo ni jambo la nne, ajue mtu hekima ya kuletwa mitume. Alkhamisatu, jambo la tano, anna risalata, kwamba mtu anatakiwa afahamu kwamba huu ujumbe ammat kullu umma, umeenea kwa umma wote. Anna risalata, kwamba huu ujumbe, ujumbe upi? Huwa kwamba aabudiwe Allah peke yake. Huu umeenea kwa umma wote, si kwamba tumeambiwa sisi tu. Nyuma zote zilizopita wameambiwa hivyo, kama tulivyoziona hizo aya. Allah kawaambia ani'budullah wala tushriku bihi shay'a, wamwabudie Allah asimshirikishe chochote. Kama tulivyoiona haya kwamba Allah kapeleka mitume katika kila umma, na umma huo wakawa wanaambiwa wamwabudie Allah. Kwa hivyo jambo hili la kuabudiwa Allah peke yake sio kama tumeambiwa sisi tu, jambo hili limeenea kwa umma wote, wanatakiwa wamwabudie Allah peke yake. Sadisan, jambo la sita, anna dina al-anbiyai wahidun, kwamba dini ya manabii wote ni moja tu, hakuna zaidi ya hiyo. Yani wote walikuwa wanalingania aabudiwe Allah peke yake, asije akashirikishwa na kitu kingine chochote. Usije ukawa wewe unafanya harusi yako, lakini uweze kuifanya hiyo harusi mpaka uende kwa mtu umemtunga jina, uende kwa fundi ukaangalie, unaambiwa harusi itakuwa la Ijumaa, tena iwe baada ya alasiri, au harusi hii ifanyike siku fulani, kwa sababu manazili inaonyesha iko hivi hivi hivi. Hii itakuwa huyu mtu anafanya jambo linaloitwa shirki. Akifa mtu katika hali hii atakuwa amekufa vibaya. Wengine tunawaona wanatundika katika majumba yao, wanaita talasini, wanatundika vikaratasi vinachorwachorwa aya aya, kwa hiyo zinatundikwa zile. Wengine wanatundika katika gari zao, wengine wanatundika sijui shambani mwao. Hizo zote ni shirki, ndizo ambazo manabii walikuja kwa lengo la kupiga vita. Kwa mtu asijakaona jambo la shirki limefupilizika na jambo la kuabudia masanamu tu.
Kwamba yule anaabudu sanamu peke yake ndio mshirikina? Hapana. Kwa hivyo inawezekana yule anayeabudia sanamu akawa yeye ushirikina wake ukawa mdogo kuliko yule ambaye anaenda kuabudia mizimu au kuliko yule ambaye anaenda kuabudia makaburi. Hao tunawaona watu katika hali kama hiyo, amefika pale katika mzimu wake, anaingia kwa hushui, sie tumekuja, nyie ndo nyie, bwana wakubwa, kwa hivyo kuna tatizo hili hili tutatuliwe. Huyu ni mushriki, hana tofauti yoyote na yule ambaye anaabudu jambo la masanamu, anayeabudu sijui vitu gani, hana tofauti yake. Kwa hiyo mtu ajue kwamba anna dina al-anbiya'i wahidun, kwamba dini ya manabii ilikuwa ni moja tu, hawakuwa huyo na dini hii, huyo na dini hii. Sabiatun, jambo la saba, almas'alatu alkabiratun, ametaja hapa mambo yaliyokuwa makubwa kabisa. Mambo yenyewe ni kwamba anna ibadat Allah, kwamba jambo la kumwabudu Allah la tahsulu, haliwezi kufikiliwa hilo illa bilkufri bitaghuti, isipokuwa mtu akufuru ule utaghuti. Unaweza kujiuliza utaghuti ndio nini? Lakini unapoambiwa kwamba kama wewe ni Muislamu, basi jambo la mwanzo almas'alatu alkabiratu, jambo lilokuwa kubwa, anna ibadata Allah, jambo la kumwabudia Allah, la tahsulu, ili haliwezi kufikiliwa illa bilkufri bitaghut, isipokuwa mtu anatakiwa haukufuru ule utaghut. Fafihi hii maana kaulihi taala, ndio maana yake kauli yake Allah aliposema faman yakfuru bitaghut, aya ya 256 sura al-Baqara, yani baada ya aya ya inaitwa aya maarufu Ayatul Kursi, inayofuata ndo aya hii, faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama laha, al-aya. Kwa hivyo nini utaghut? Ndo hapa anaelezea katika ile jambo la 8 ukurasa wa 7. Anna taghuta, tukisema utaghuti amun ni ujumla, fi kulli ni kila kitu, maubida kinachoabudiwa, min dunillah, si kwa Allah. Kwa utaghuti utaingia sanamu, utaghuti utaingia mzimu, utaghuti mtu akiabudia labda makaburi, huyu anaabudia mawe, huyu sijui anaabudia mipira, huyu anaabudia siasa, huyu anaabudia sijui kitu gani. Hivyo vyote mtu anatakiwa avipige vita kila jambo ambalo litakaloabudiwa asiyekuwa Allah, ikiwa ile anaifanya ni ibada, ndio ibada yake, basi hiyo ndio inaitwa at-taghut. Kila jambo atakalokuwa linaabudiwa asiyekuwa Allah, hiyo ndio inaitwa taghut. Tasiatun, anaendelea anasema jambo la 9, idhamu sha'ni thalatha ayatin, anasema hapa panaonesha ukubwa wa jambo la athalathi ayatin, za hizi aya tatu muhkamatin, zilizokuwa muhkamati, fi surati al-An'am, katika surati al-An'am. Aya tatu zenyewe ndio hizo alizozitaja, kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, mpaka mwisho wa aya iliposema wa anna hadha siratu mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula. Kwa hivyo anasema hapa pana jambo kubwa ambalo linaonesha hizi aya fi surati al-An'am inda salaf, mbele ya wema waliopita nyuma. Wa fiha, na katika aya hizo tatu tu, ashru masail, kuna mambo 10 humo. Awaluha, lakini la mwanzo lililotajwa, annahyu anishirki, ni katazo la kumshirikisha Allah. Hilo ndio jambo la mwanzo kabisa lililotajwa, kwa maana kumshirikisha Allah ni jambo lilokuwa baya na ni jambo lilokuwa kubwa. Atakayemshirikisha Allah makazi yake ni motoni milele, Aya nyingi nadhani ni maarufu na watu wanazijua, na kwamba yeye hatosamehewa siku ya Kiyama. Makosa yote Allah anaweza akasamehe. Huyu sio kafanya kosa hili, huyu kaiba, huyu kazini, huyu kalewa, huyu sio kasema hivi, huyu kafanya kosa hili. Kwa hivyo hayo Allah anaweza akayasamehe siku ya Kiyama, lakini kosa la ushirikina, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, atasamehe mengine tena kwa amtakaye. Sana naendelea, tulikuwa tunaeleza kwamba Allah ameeleza katika Qur'ani kwamba hatosamehe dhambi ya kushirikishwa na atasamehe mengine yasiyokuwa hayo. Na pakisemwa dhambi ya kushirikishwa, watu wasije wakaona kama tunavyoeleza kuabudu sanamu ndio shirki. La, kama hiyo mifano tunaipiga, ukaenda katika mzimu ukapeleka mkurubati, labda umepeleka vitu vyako, umepeleka sijui nini, kuweka nadhiri. Mtu amepandisha shetani, kenda kwa mganga. Alipofika kwa mganga, huyo akapandisha shetani, shetani akasema maneno pale, sijui hivi na hivi hivi. Kwa hivyo anaambiwa yeye, umesikia kiti kilivyozungumza. Kwa hivyo kiti kimeeleza mnatakiwa mfanye hivi na hivi, huko ndo kumshirikisha Allah. Atakayekuwa ana mtindo huu akifa akawa hakutubia, atakaa motoni milele, atakutanishwa na hao kina Haruna nani, kina Hamana, kina Firaun na wengineo, kina Abu Jeheli, wote watakuwa pamoja, kwa sababu wote ni washirikina. Kwa kosa la shirki ni kosa lilokuwa kubwa na ni kosa lilokuwa baya, na mengi ya mengineyo. Al-ashir ashira, tunasema jambo la 10 katika hii, anasema al-ayatu muhkamatun, pia kuna aya muhkamatu fi surati al-Isra, inapatikana katika surati al-Isra. Wa fiha, na ndani yake thamani asharata mas'alatan, kuna mas'ala 18. Badaaha Allah, ameanza Allah bikaulihi, kwa kauli yake akasema, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usimfanyie Allah pamoja naye Mungu mwingine. Usijalie, la taj'al ma'a Allah, usijalie pamoja na Allah ilahan akhar, Mungu mwingine. Ukifanya hivyo, imekuja fatakuuda madhmuman makhdhula, usije ukawa mwenye kulaumiwa, makhdhula, mwenye kutupwa huku na huku, unaitupika maana yake unadharauliwa, mara umepelekwa huku, mara umepelekwa huku. Kwa hivyo utakuja kuwa ni mwenye kulaumiwa na utakuja kuwa ni mwenye kutupwa, maana yake utakuwa huna thamani juu ya kile ambacho wewe umekifanya. Hayo Allah ameyaeleza katika surati al-Isra, akaeleza mambo mengi hapo mpaka mwisho akafungia akasema wa khatamaha, na akamalizia bikaulihi, katika kauli yake, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usijalie pamoja na Allah Mungu mwingine. Fatulka fi jahannama, itakuja kwa sababu ya kutupwa wewe katika jahannam, ikawa sasa maluma madhura, utakuwa ni mwenye kulaumiwa na mwenye kufurushwa, mwenye kufukuzwa huku na huko. Wanabahana Allah, na akatupa tambihi Allah subhanahu ala idhami, juu ya ukubwa shani hadhihi almasail, ukubwa wa masala haya. Bikaulihi, katika kauli yake akasema, dhalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma, haya ni katika hekima alizokufunulia Mola wako. Yani haya ni katika yale ambayo Auha ilaika rabbuka, amefunua kwako wewe Mola wako, min alhikma, amefunua kutokana kwa hikma kabisa, kwa maana asije akaabudiwa yoyote isipokuwa Allah. Hadi ya asharata, jambo la 15, nini? Jambo la 11, ayatu surati Nisa, anasema aya ambayo inapatikana katika surati Nisa, allati ambayo tusamma inaitwa ayatu huquqi al-asharati, ile aya ambayo inazungumzia hukuki asharati, ile haki, zile haki zilizokuwa 10 kabisa. Badaaha Allahu Ta'ala, ameanza Allah bikaulihi, kwa kauli yake, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Yani kwa nini shehe anakuletea hivi? Zichunguze hizi aya wewe katika Qur'ani, aya zote zilizokuja zikawa zinazungumzia mambo yale, mambo ya uwajibu, basi zote kwanza zinaanza na tauhidi, jambo la ima asishirikishwe Allah, au kwa wanaambiwa kwamba watu wamwabudie Allah peke yake. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Alafu sasa kunakuja wabil walidaini wa ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Nyingi zao ukiziangalia utakuta kama hivyo. Kwa hivyo zinakuja la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatakuda madhmuman makhdhula, alafu ikaja tena wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, alafu sasa inakuja wabil walidaini ihsanan. Kwa kwanza inaanza jambo la tauhidi. Kwa watu wanatakiwa watakaposoma usome kwanza jambo la tauhidi, umjue huyo Mola wako ndo nani. Kama humjui utakuwa unaabudu kibubusa, na yeye kuabudiwa kibubusa hataki. Kwa mtu anaweza akawa anamwabudia Mola wake, lakini kwa kuwa hana taaluma hii, maana yake anahesabika anaabudu kibubusa, na kuabudu kibubusa hawezi kupata chochote yule mwenye kuabudu. Hata wale watoto wanasoma form 4 sijui au advance somo la Islamic knowledge, wana swali lao ile wanaulizwa. Imani ya kumwamini Allah sio jambo la kibubusa. Jadili kauli hiyo. Maana yake wanachuoni wanasema atakayekuwa anamwabudia Mola wake lakini hana elimu, hata kama anaabudu ndivyo hapati kitu. Sharti lazima usome, lazima ukae ujue kwamba huyo unamwabudia ni nani. Unamwabudia Allah, umemsoma vipi? Umeisoma hiyo ibada, anatakiwa aabudiwe kwa mfumo huo, au wewe umekaa ukawa unaiga tu watu? Kila mmoja atajiasesi mwenyewe. Una miaka sasa hivi 40, una miaka sasa hivi 50, mwingine ana 60. Ala kulli hali, ulikaa lini wewe? Kila siku toka ulipokuwa na miaka 20 ulikuwa unasali. Uliwahi kwenda msikitini? Uliwahi kwenda darasani? Uliwahi kukaa kwa mtu yote akakufundisha ibada hii ya sala? Au tu ulichukuliwa tu ukakaa mitaani, labda watu wamekaa barazani, ukaambiwa anza kusali, na wewe ukaingia msikitini, ukaona watu wanatia uzu, kumbe wanatia hivi, ukawatizama vile watu wanaofanya na wewe wafanya. Kwa miaka 40, miaka 50 kasali, lakini umesoma kitabu gani kinachozungumzia habari za sala unakijua? Hana. Hawa ndio wanaleta shida mbele wanapoambiwa hili halifai. Wamekuja vijana wapya wanatuletea dini mpya. Wewe wa zamani umesoma wapi? Hebu tuoneshe kitabu ulichokisoma. Lini ulienda darasani? Huna muda huo. Umetoka asubuhi kenda zake kazini, kila na pilika zake, akirudi jioni amekaa maskani anazungumza, baadaye anaingia msikitini. Ndio hivyo, imekuwa kama ni ada tu basi. Sasa wengi wanaabudu katika mifumo kama hii, wanafanya ni ada tu basi, hana muda. Mtu anamaliza form 6, ukimuuliza yale mambo yenye kutengua uzu tu hayajui. Naambie mambo manne au matano yenye kutengua uzu kwa dalili, hana, lakini anajua kila kitu katika elimu yake ya dunia. Huku ndo kakupa kipaumbele, lakini elimu ya dini ambayo ndio ilistahiki ipewe kipaumbele kaitupilia mbali. Hana muda huo, anamaliza chuo kikuu hajui lolote, jahil katika mambo ya dini. Hawa wanasoma soma hawa.
Wakifika stage kama hizi, kamaliza chuo kikuu, sio degree, ana master, ana PhD, hawa ndo wanataka sasa kutuletea zile fikra zao walizosoma kule katika elimu zao za kidunia, wanataka kuzileta katika dini ziwe zina apply huku. Unajua hapa sisi kama tutafanya hivi, kwa hiyo Waislamu sio watakuwa hivi. Hizi ni fikra wanazo wengi hao wanaitwa watu wa harakati. Dini haiendi hivyo. Ukitaka kujua dini ukaikitako usome, na jambo la kusoma kama tulivyosema ni jambo la lazima. Mtume akasema talabul ilmu faridatan ala kulli muslim. Mtume hakusema wajibu. Unaona lugha ilivyotumika, kasema faridatan, tena kati ya te mwisho. Katika lugha ya Kiarabu ukisema faridatan manake lazima, yani taka usitake, hicho kitu cha lazima. Ndivyo Mtume aliposema. Hakusema wajibu au hakusema fardhu, hakusema talabul ilmu fardhu ala kulli muslim, hapo ingekuwa kuna maana nyingine, lakini akasema faridhatan ala kulli muslim, kuonesha kwamba hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasome elimu yao ya dini waifahamu. Kama ulivyokuwa umepoteza jitihada kubwa darasa la kwanza mpaka ukafika darasa la sita au la saba au wengine la nane, umetumia miaka 8 umesoma primary, ukasoma miaka 4 form 1 mpaka form 4, ukapasi, ukaenda 5 6 miaka 2, ukaenda chuo kikuu mitatu au minne au mitano, lakini elimu ya dini hana muda yeye huyo, hana. Ukimwambia basi angalau kwa wiki kaa basi kwa wiki nzima fanya zote rika zako kwa wiki, tafuta japo nusu saa, hana. Lakini huyu ndo wa mwanzo, anajua kila kitu. Unakuja vijana, hawa vijana wanajifanya wanajua dini, wazee wetu walikuwepo, wao ina maana walikuwa hawalijui hili, wanasema kitu fulani haramu, wanasema hichi hakifai, kila kitu hawa sasa hivi wanasema haramu. Utapelekeshwa kila siku kama utakuwa hutaki kusoma. Kwa hala hala, jihimize katika jambo la kusoma. Huo unasoma utapata kuyajua masala mengi kabisa. Kwa hiyo sisi tunakomea hapa katika hili jambo aliloandika hadi ya ashara. Insha Allah tukija tutaendelea thaniata asharata, jambo la 12 tutakuja hapo. Naam, kwa hayo kama kuna masala kwa hayo ambayo tumeyasoma leo kabla ya kuondoka.